Eh? Mimi sijui nijielezee. Sijui nijielezee. Hivi mimi leo niyafanye haya kwa lipi? Hivyo vitu ni vya kawaida. Mimi nalipoza hili kwa sababu ni mama yako. Hakuna cha kufanya mwanangu. Tumia akili yako jua unafanyaje. Lakini mimi mwenyewe nimekusikiliza mwanangu, nimekuja na nimekuelewa. Naomba masuala kama haya tena mimi sitaki kushirikishwa. Kwa sababu hata mwenyewe dada yangu simwamini.
Yaani mdogo.
Katika maisha swala la changamoto ni jambo la kawaida, na sio kila tatizo linapotokea mtu binadamu anakuwa amerogwa. Mungu huwa analeta changamoto yake. Kuna kipindi inabidi upate changamoto ili ukumbuke kwamba kuna Mungu. Hauwezi kuwa unaishi tu kama upepo tu basi ile. Hata upepo kuna kipindi uko juu unavurugana. Sasa mwanangu, wewe likitokea tatizo unaona kama umerogwa. Limetokea tatizo, maisha yako hivyo Kasanga. Wewe ni mtu mkubwa, kuna kipindi lazima changamoto, matatizo yatakutokea. Ya kawaida.
Lakini baba, kuna mambo mengine hayavumiliki. Ni mambo mangapi ndani yametokea kwa mfululizo? Leo linatoka hili, lile halijaisha linaingia hili, lile halijaisha hili linaingia hili. Wewe unafikiri kama ni wewe hapo unakuwa na maamuzi gani? Napojaribu kuzungumza na mama basi, jaribuni kuyafuatilia haya mambo, lakini hakuna ushirikiano wote ambao wanaonesha.
Unasikia Kasanga mwanangu? Haya matatizo sio kama yanakukuta wewe ndani. Wewe unafikiri yanakufika wewe tu peke yako? Hata mimi yananifika. Je, na mimi wewe yamekufika umemuona mchawi mamako. Na mimi yananifika niseme mchawi nani wewe? Hizi changamoto kila mtu zinamfika. Mimi je, yananifika niseme mchawi wewe? Usione kila kitu ni uchawi tu, kila jambo ni uchawi. Kwani unafikiri haya masuala ya kusema labda tu kuna ujauzito umeharibika, kwani kaanza mke wako wewe? Hata wewe ulivyokuwa umezaliwa na mama yako, kumbuka huko nyuma kabla ya kuzaliwa wewe, zipo mimba ziliharibika, lakini watu tumechukulia kawaida tu, hatukumkamata mtu mchawi. Lakini wewe kitendo cha kuharibika ujauzito wa mtoto wako, nani wa mke wako, basi tayari wewe unaona kwamba watu wanakuroga tu. Haiwi hivyo hata siku moja.
Haya mambo hayavumiliki baba. Eh? Kama ingekuwa ni mambo ya kuyafuatilia basi angeshakuwa ameyafuatilia muda mrefu tu. Kila siku mambo, yani mauzauza hayaishi ndani ya nyumba hii. Kila siku mauzauza hayaishi ndani ya nyumba hii.
Wewe hebu subiri kwanza nikwambie kitu kimoja Kasanga. Kwa hiyo wewe au mke wako anakuambia kama amerogwa na mama yako, si ndio? Kwa nini iwe swala kwamba limetokea unasema ni mama yako tu? Yule ni mama yako, unakumbuka?
Hata kama
Ah, tambua kama mimi ni baba yako. Au kwa sababu tumezaa mapema basi na wewe utamadevu basi unaweza kubishana na mtoto ndani tu, au sio? Unakuja unaongea ujinga jinga kama unaona humu ndani kuna matatizo, kwa nini usitoke ukaenda ukapanga ukatafuta sehemu yako ya kuishi? Ukiona hapa nyumbani pana matatizo Kasanga, toka nenda kabisa sehemu nyingine. Hauwezi kukaa unaanza kuambia watu uchawi. Unamwambia mama yako mchawi kwa sababu gani? Kwa nini unakaa hivyo unathubutu kumwambiaje mama yako mchawi? Unajikuta kama unaweza kuzungumza chochote kile, au si ndio? Kasanga, sisi ni wazazi wako, tambua. Acha mambo yako kukaa kwa sababu una ndevu na mke ndani tukaonana wote tuko sawa. Haipendezi hivyo vitu, naomba uelewe. Hebu jaribu kuchukulia kama vitu vya kawaida katika maisha Kasanga. Acha mambo yako ya ajabu hayo bwana.
kuna vitu havivumiliki bwana. Vitu havivumiliki kabisa yani. At least basi ungekuwa na ufuatiliaji wowote. Japo jamani kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja Kasanga. Tusitaki kusumbuana bwana. Mimi sitaki kubishana na wewe muda wote na tunazungumza Kasanga. Kwanza tambua unazungumza na nani? Yule ni mama yako. Kwanza hukutakiwa wewe umwambie jambo kama hilo. Unafikiria anajisikiaje? Unakaa kabisa unamwambia mama wewe mchawi. Kama yule ni mama yako mzazi, unatambua hicho kitu? Sikiliza nikwambie kitu kimoja Kasanga, mimi sipendi kubishana. Mama yako umemkosea. Umemkosea mama yako kumwambia swala kama hilo. Nataka umuombe radhi mama yako. Sina muda wa kubishana hili jambo. Tumekaa tumezungumza taratibu tu. Nikafikiri labda tutakaa tutaelewana. Lakini Kasanga naona kwamba unazidi kupanda, unataka kuonekana ndani, wewe unaweza kuzungumza chochote. Sikiliza, mimi ni baba yako na mama yako. Muombe radhi mama yako. Sitaki tena masuala mengine. Muombe radhi mama yako Kasanga. Mambo ya kijinga jinga. Kasanga nimesema kabisa. Nenda kumwombe radhi mama yako. Hicho ulichokifanya sio sawa.
Mume wangu, huu usiku mkubwa. Umeniamsha nini na unataka kuniambia nini?
Mke wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Najua utashangaa sana nimekuamsha saa hizi usiku.
Niambie hilo jambo.
Lakini nimeshindwa kuvumilia mpaka kesho asubuhi, inabidi nikueleze mke wangu. Usishtuke kwa sababu ni vitu vya kawaida tu. Na wala sikupe wasiwasi. Kwanza nataka nianze na masuala yangu kuhusu madeni. Wewe ndo mke wangu, inapaswa ujue kila kitu. Mke wangu mimi, yule bwana Hassan Katondo nimempa pesa shilingi 1,400,000 kwa ajili ya mzigo pale dukani kwetu, na tumekubaliana ataleta mzigo huo wiki hii. Nafikiri unafahamu biashara zetu, na akileta natakiwa malizie 600,000 kwa sababu ipo ili shilingi 2,000,000. Kwa hiyo Hassan Katondo tunamdai mzigo, yeye anatudai 400,000, 600,000. Bwana Modizonga mimi nimeshamalizana naye kuhusu ile swala letu. Sasa hivi hatudai wala hatumdai. Sio, unaelewa mke wangu?
Nakuelewa mume wangu, lakini una mazungumzo yako yananitisha.
Naomba unisikilize mke wangu. Kuhusu madeni madogo madogo, mimi nina hakika sina mtu ambaye ananidai sasa hivi. Kwa kesho na kesho kutwa kama sipo, asije mtu akasema ananidai. Nakuja katika swala la nyinyi familia yangu. Mke wangu, nafikiri umeona jinsi tulivyokuwa tumeishi na watoto wetu tokea hapo mpaka leo. Naomba ishi nao vizuri kama vile tulivyokuwa tunaishi. Kaa nao watoto, zungumza nao ukiwa kama mama. Naomba maadili ambayo walikuwa nayo tuliwafundisha, basi tuendelee kuwafundisha mwanangu.
Mume wangu, hebu naomba niambie tatizo nini? Maana unanipa maneno mazito yananiingia katika moyo wangu.
Nisikilize mke wangu. Mimi naomba usiwe na wasiwasi, mimi ni mwanadamu. Naongea hivi kwa sababu linaweza likanitokea jambo siku yoyote au mimi nikaja nikaondoka. Kuna kufa, kuna kusafiri, kuna kupotea tu, mwanadamu ana mitihani mingi. Kwa hiyo usihofie mimi ninaposema hivi labda ukachukulia vipi. Hapana, naongea kama mwanadamu kwa sababu ukitambua yaliyokuwepo inakuwa ni mzuri zaidi.
Hapana mume wangu.
Sikiliza. Ondoa shaka mke wangu, nimeamua kuzungumza kwa sababu ni mume wako na nimeweka dharura. Wala usiwe na wasiwasi mke wangu. Mimi ninachokuomba tu uangalie watoto wako kwa sababu ila usifikirie chochote, hakuna kibaya mke wangu. Nimejisikia kukaa kuyazungumza, najua ukielewa kwamba mume wangu anadaiwa na mimi nikafahamu mke wangu labda anadaiwa nani ambaye deni, kwa sababu sisi binadamu unaweza kukuta siku moja tu ikawa kubwa sana.
Sikiza mume wangu, naomba nisikilize.
Na
Wewe binadamu na mimi binadamu.
sawa.
Na mimi ni mkeo. Kama kuna kitu kinakuumiza ndani ya moyo wako, niambie, mimi ndo mkeo. So unanizunguka, maana naona kama haya maneno unayoongea ni mazito na ni makali.
Hapana mke wangu, usiumize kichwa.
Sina kitu chochote. Sina tatizo lolote. Ila nikiwa kama mwanadamu, hivi vitu waga watu wanaweka dharura, ndio maana wengine unakuta wanaandika kwenye karatasi, lakini mimi nimeamua kukueleza wewe mke wangu, kwa sababu wewe ndio mwenzangu mimi. Lakini hakuna kitu kibaya mimi ninachokuomba mke wangu, nimejaribu kukuelezea tu, wala sina wasiwasi. Jambo lingine, huyu mtoto bado anasoma. Mimi niko na pesa nimeweka benki kwa ajili ya masomo yake. Asikatishe masomo. Kasanga mtoto wako yule, naomba kama inawezekana, kama imefikia muda kuamua kaamua kafanya maisha yake, naomba mkabidhi banda lilokuwa kule. Nimelijenga kwa sababu yake yeye. Nilijua kesho na kesho kutwa naweza kana familia yake. Mimi sitaki kuongea mengi mke wangu. Naomba tuende tukalale. Hicho ndio maana nataka nizungumze na wewe. Ondoa woga mke wangu.
Mama, mbona upo hapo siku?
Ndani humo nilikuwa naona joto. Na mwangoja nitoke nje kwanza nipate hewa kidogo.
Mama mamangu, mimi naona kabisa huko sawa na sijakuzoea mimi ukiwa katika hali kama hiyo. Shida ni nini mamangu?
Hapana, niko vizuri mwanangu. Niko vizuri. Niko vizuri. Niko sawa mwanangu, niko sawa. Maana nimepata hali ya hewa nje huko ndani joto sana. Yaani joto limekuwa kali nimeona. Bora nije kupumzika kidogo nitaingia sasa hivi ndani mwanangu. Sasa hivi usiku asiende zetu ndani.